Serikali imesema itatoa ushirikiano wa kutosha kwa waandaaji wa maonesho ya shule yanayofahamika kama Shule Excellent kwa kuwapatia viwanja vya wazi kufanya maonesho hayo mwakani. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Msando katika maonesho ya kwanza ya shule yanayofanyika katika viwanja vya Mlimani City. Msando amesema ni lazima kuonesha elimu inayotolewa ina umuhimu gani na wanaotoa huduma wakoje. Maonesho hayo ni muhimu sana kwa sekta ya elimu.
Hili ni jambo muhimu sana kwenye sekta ya elimu mmelifanya. Na mimi nimewaambia waandaaji, natambua changamoto za maandalizi kama haya kwa mara ya kwanza. Eneo kama hili gharama ni kubwa, mtatakiwa kulipia, lakini mtakapoandaa wakati mwingine mtaandaa kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Ubungo, na nitatoa maelekezo mahususi kwamba eneo la maandalizi, kama kuna eneo la wazi la serikali, litolewe bure ili muandae maandalizi vizuri, mfanye onyesho hili vizuri. Yapo maeneo kule, ukienda Tanganyika Packers, lile ni eneo la wazi la serikali. Ukienda pale Leaders kuna eneo la wazi la serikali, na maeneo mengine mtakayoyatambua. Ni heri mkawekeza zaidi kwenye watu wengi kufika katika maeneo hayo ili watu waone kiwango cha elimu kinachotolewa.
Aidha, amezitaka taasisi zinazohusika na uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi ikiwemo Global Education Link kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kufanya kazi kwa pamoja.
Lakini pia nimeona taasisi ambazo zinasaidia wazazi kupata elimu nje ya nchi. Nimeona Link, nimeona wengi tu. Tujitahidi tufikishe huduma hizi kwenye ngazi ya chini kabisa kule. Wako vijana wengi wana vipaji maalum, wana akili nyingi sana, lakini wazazi wao hawana uwezo, hawajui wapi watapata vyuo vizuri, hawajui namna gani wawasaidie watoto wafikie vile vyuo. Tutoke kukaa kwenye magorofa na ofisi za mijini, twende kwenye ofisi za watendaji wa mitaa, ofisi za kata, watufikishe kwa wananchi ili tuweze kuibua hivyo vipaji na huduma ifike kule chini kwa wazazi. Asilimia kubwa ya wazazi yuko tayari yeye asile, lakini mtoto wake apate elimu na apate elimu iliyo bora. Kwa hiyo niwaombe wale ambao mna hizo connections za kusaidia watu kufika kwenye chuo au hata shule za ndani ambazo ni nzuri, nendeni mkafanye kazi na watendaji wa kata. Na kama mtakuja kwenye wilaya ya Ubungo, mimi nipo, nafikika kirahisi sana, tutaenda wote huko kwa wananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Moffat ambaye ndiye mwandaaji wa maonesho hayo, Bwana Moses Kiando, amesema lengo la maonesho hayo na kumshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Albert Msando.
Shule zimeshiriki kwa wingi, watu wamekuja kwa wingi na wanaendelea kuja, na kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini kwa kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Albert Msando, kwa kutupatia ahadi kwamba mwakani tutakapofanya maonesho kama haya, basi tunaweza kuona viwanja vya serikali, na kama serikali itatia mkono wake ili kupunguza gharama, na sisi kama waandaaji tutaangalia namna nzuri ya kuona tunapata ushiriki wa shule nyingi kwa kupunguza gharama pia za ushiriki wa maonesho haya. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu, na tunaamini kwamba kadiri muda unavyoenda watu wataendelea kuja, na kesho pia tuna siku kama ya leo, watu wataendelea kuja na kuchagua shule wanazozipenda kutokana na vigezo wanavyovipenda.
Naye meneja mkuu wa taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Bi Regina Lema anazungumziaje uwepo wa maonesho haya na fursa iliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Msando?
Yamekuwa ya mafanikio makubwa sana. Tumeona wazazi wengi sana na wanafunzi wametembelea katika mabanda yetu ya Global Education Link, na huduma kubwa tunayoitoa hapa ni career guidance and counseling kwa wanafunzi, kuwaelezea kozi gani wanaweza kusoma level ya chuo kikuu kulingana na masomo ambayo wanayachukua sasa hivi, au masomo gani wayatilie mkazo kulingana na kozi ambazo wana intend kuzisoma level ya chuo kikuu. Kipekee sana ni mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Msando, kwa kufika katika maonyesho haya, lakini pia kwa fursa kubwa sana aliotupa kwa sisi wakala wa vyuo vikuu vya nje kwa eneo lake la kiutawala la wilaya ya Ubungo, kwamba tutapata nafasi ya kufanya career guidance mashuleni na atachukua ushirikiano mkubwa na cooperation kubwa kuhakikisha mambo yote yanayohusiana na elimu, fursa tuzipeleke mashuleni katika wilaya yake ya Ubungo. Lakini si Ubungo tu, tutatembelea na wilaya nyingine zilizo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini na mikoa mingine pia nchi nzima.
Haya ni maonesho ya kwanza kufanyika kwa Tanzania ambapo zaidi ya shule 102 na taasisi za uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi vimeshiriki.
Informative TV, we believe in knowledge.